Kiujumla, huduma zinazotolewa hapa zinatolewa kila siku kwenye ofisi za serikali, lakini wananchi cha ajabu wanashukuru sana huduma zimesogezwa hapa, na unaweza kuona mtu mwingine anasema tumekuja kupima ukimwi, tumekuja kuchanja. Kwa hiyo kimsingi wananchi wamepata hamasa ya kufahamu tu, yaani wanapenda kusogezewa huduma karibu, na ukiifanya kuwa ya tofauti kidogo kama tamasha kama hivi la Mama Samia Njombe, watu wanapata mwamko zaidi, kuna nini, twende twende, wanaambiana. Naona tukio linaenda vizuri, tamasha inaendelea vizuri, sisi wengine tunaendelea na kazi ya usimamizi wa madarasa na kazi za kawaida, lakini na huku wananchi wakiendelea kupata huduma ambazo kimsingi ziko kila siku, lakini hapa wanazipata kwa wingi zaidi. Lakini nimewahimiza wadau wa utalii wa sekta binafsi waje ili waweze kuona, kwa sababu kauli mbiu yetu ni utalii ni mchongo, visit Njombe. Utalii ni mchongo ni kweli, kwa sababu anayehudumia watalii na yule mtalii anayepelekwa wote wanafaidika. Kwa hiyo watu waje wajifunze kwanza, waone hii fursa, waielewe, na baadaye tutaendelea kuitilia mkazo kama vile serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatilia mkazo swala la utalii. Ukiwekeza kwenye utalii kuna fedha nyingi sana.
Mpaka sasa tumeshahudumia wananchi wapatao 33 ambao wamekuja wakiwa na shida mbalimbali, wenye walikuwa na masuala ya ardhi, kulikuwa na masuala ya ndoa na mambo ya mirathi, mambo ya kazi na vitu kama hivyo. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa tumekuja kugundua kwamba katika mkoa wa Njombe hamna tatizo kubwa ambalo limezidi jingine. Kwa namna ya kipekee kabisa watu waliokuja ni mchanganyiko kwa asilimia ambayo sio kubwa sana, ni watu ambao wanalalamika na masuala ya ardhi, lakini sio asilimia kubwa sana. Wengine ni mambo ya mirathi pamoja na ndoa.